Bwana, ni kwa kipindi cha muda mrefu sana imekuwa ni moja kati ya ndoto kubwa sana ya superstar huyu kutokea hapa 255 ambaye of course amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye kiwanda cha muziki na ndicho ambacho of course kimeweza kumfanikisha yeye kuweza kufika katika level ya hali juu sana. Na mimi napenda kusema kwamba muziki kwake umekuwa ni uti wa mgongo wa mafanikio ya kila kitu ambacho yuko nacho, kwa sababu hivi sasa namzungumzia kama ni mwanamuziki, lakini pia ni mwekezaji ambaye of course ameweza kuwekeza kwenye vitu mbalimbali ambavyo hivi vinaonekana dhahiri shahiri vinamsogezea kumpa maokoto mengi sana kila siku. So kuna big issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa na kuweza kuwa ni gumzo kweli kweli, na idadi kubwa watu bwana imezidi kushangazwa na vitu hivi bwana ambavyo vimekuwa vikionekana dhahiri shahiri bwana vinamgusa direct kuhusu celebrity ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz bwana yuko na nguzo yake kubwa ambayo hii bwana imekuwa ikichagiza mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo mpaka hii leo, lakini pia imeendelea kumfanya bwana awe ni moja kati ya superstar ambaye ni mkubwa zaidi hasa kwenye masuala ya ufikiriaji, namna ambayo anakuwa anafikiria kwa hivi sasa imekuwa ni tofauti sana na kipindi cha way back ambacho alikuwa anafikiria, akizungumzia kwamba kwa hivi sasa ni baba, lakini pia ni mwanamuziki bora zaidi na ni mtu ambaye mwenye mafanikio makubwa sana. So yeye bwana anajichukulia kama ni mtu ambaye ni bora zaidi kutokana na kwamba nguvu yake kubwa bwana ni pindi ambapo akiangalia watoto zake na akiangalia familia yake ambayo inakuwa inamzunguka, basi anakuwa anapata energy zaidi ya kuweza kuhakikisha anakuwa anapambana kuweza kufika katika level za hali juu sana za kimafanikio, mradi familia yake isiweze kupitia changamoto ambazo yeye aliweza kuzipitia kipindi cha nyuma kabisa kabisa. So kuna issue ambayo imekuwa ni gumzo sana na hii imeweza ku raise up attention ya kiasi kikubwa sana na kuweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu. Kumbuka kwamba hii inawahusu hawa celebrity wakubwa kutokea hapa 255 na of course imekuwa ni gumzo kweli kweli. So jambo ambalo limeweza kutokea bwana ni kwamba Diamond Platnumz bwana yuko na watoto wawili kwa mzazi mwenza ambaye huyu bwana aliweza kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi miaka 2015 hivi, ambapo hapo bwana aliweza kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi, lakini pia wakaweza kukaa for the couple years na mwisho siku bwana wakaweza kuachana, japokuwa Diamond Platnumz ndiye reason na kuweza kuonekana kama aliweza ku break up uhusiano wao, na kutokana na reason mbalimbali ambazo hizi bwana ziliweza kumuinfluence yeye kuweza kuachana na Zari the Boss Lady. Of course ni moja kati ya celebrity kubwa sana kutokea Afrika hapa, lakini pia amekuwa na mafanikio makubwa sana sana kila siku, na tumezidi kuona ukuaji wao bwana wanafika katika level za hali ya juu. So kwa kipindi kile bwana waliweza kufanikiwa kupata zawadi ya watoto wawili ambao of course wamekuwa ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz mpaka hii leo. Na hawa watoto wawili bwana si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course bwana wamezidi kuchagiza mafanikio makubwa sana ambayo Diamond Platnumz anakuwa nayo mpaka hivi sasa, kwa sababu pindi ambapo anakuwa anaiangalia familia yake basi obvious anakuwa anaona ana mzigo mkubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba anahakikisha mabadiliko makubwa sana kwenye familia yake, na anaendelea kupambania familia yake endelee kuishi katika level ya hali ya juu sana kila siku. So kwa hichi ambacho kimeweza kutokea bwana ndicho ambacho kimeweza kuacha midomo wazi idadi kubwa ya watu, kwa sababu kwa kipindi cha muda mrefu ni kwamba sheria zilikuwa zinambana sana Diamond Platnumz kuweza kuchukua watoto wake kutoka kipande cha South Africa na kuweza kuwaleta hapa 255 kuweza kuishi nao kabisa kabisa kabisa, kitu ambacho of course kimekuwa ni kigumu sana sana kwa kipindi cha way back, kwa sababu kwanza hawa watoto walikuwa ni wadogo sana compared na hivi sasa, na hivi sasa bwana ni kama vile anaruhusiwa kuweza kufanya hivyo, kuweza kuwachukua watoto na kuweza kukaa nao, kwa sababu ni kwa kipindi cha muda mrefu amekuwa ni mtu ambaye anakutana nao kwa mang'amng'am, yani kimaanisha mpaka aende South Africa au wao waje Tanzania kipindi cha likizo, au labda awe na show sehemu ambayo of course itakuwa na access ya wao kuweza kufika. Lakini imekuwa ni kitu ambayo of course anahitaji kuweza kuwaona akiwa karibu yake kabisa na vitu kama hivyo, kwa sababu Zari Boss Lady bwana yuko na mpenzi wake ambaye ni Shakib, na obvious bwana yuko na watoto wake wengine ambao aliweza kuwapata na Ivan, ambaye of course marehemu Ivan kipindi cha way back, lakini pia Shakib naye anahitaji uhuru wa kuweza kupata mtoto na Zari Boss Lady. So inakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo inakuwepo hapa katikati, kwamba pindi ambapo hawa watoto nao wanakuwepo pale ni kama vile wanakuwa wanamzibia namna moja hivi kwa kuweza kumgasgasi, na kwa sababu bado ni wadogo na vitu kama hivyo. So ni swala ambalo of course sometimes inakuwa linamchukua sana.
Shakibu. So vikwazo vinakuwa ni vingi sana kiasi cha kwamba Diamond Platnumz kaza kufikiria kutaka kuwatoa watoto wake kipande cha South Africa pale. So kuna issue ambayo imeweza kuibuka na hii ndio ambayo imeweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii na imekuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu Diamond Platnumz kuweza kuchukua maamuzi kama haya bwana, ni moja kati ya maamuzi makubwa sana ambayo of course yameweza kwenda viral sana na idadi kubwa watu wamezidi kuiangalia katika namna ya tofauti sana sana sana, kwa sababu hawa ni watoto ambao wamekuwa na nguzo pande zote mbili, nikizungumzia kwa Diamond Platnumz na kwa Zari Boss Lady, ambao of course wanazidi kuwa influence, wazidi kuwa wapambanaji zaidi na kutengeneza mazingira bora zaidi ya wao kuendelea kuishi vizuri kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better.